Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunataka kuzungumzia kwa muda huu jumla al-ismiya. Jumla al-ismiya manake sentensi inayoanza na neno. Aljumlatul ismiya, sentensi inayoanza na neno, siku zote ni lazima kuna vitu ambavyo kwamba vinatakikana katika jumlatul ismiya. Kwa mfano tukisema alilmu nurun, elimu ni nuru. Kwa hiyo katika hii jumla tunapata vitu ambavyo kwamba vimeunganika. Yaani tukisema alilmu nurun, elimu ni nuru, tunapata nini? Tunapata vitu viwili. Vitu viwili hivi ndivyo ambavyo kwamba vinaifanya sentensi ilete maana. Kwa maana kwamba ni lazima sentensi ambayo kwamba inaanza na jina kupatikane vitu viwili. Hivi vitu viwili kwa lugha ya Kiarabu, kwa lugha ya Kinahau vinaitwa mubtada wal khabar. Maana yake mubtada ni jina ambalo kwamba linakaa mwanzo wa sentensi. Kwa mfano tukisema alilmu nurun, alilmu ni mubtada. Mubtada maana yake ni jina ambalo kwamba linakaa mwanzo wa sentensi. Halafu khabar ni nurun. Nurun ni neno ambalo kwamba linakuja kutimiza maana ya neno la mwanzo. Kwa hiyo alilmu nurun maana yake ni mubtada wal khabar. Kwa hiyo ni vipi? Ni lazima vipatikane vitu viwili ambavyo kwamba vinaifanya sentensi kuwa kamili. Kwa hiyo kwa sentensi kamili ambayo kwamba sentensi yenyewe imeanza na jina, hapo ndo tunapata sentensi kamili ambayo kwamba imeanza na jina. Kwa hiyo ni lazima sentensi kinahau ianze na jina au kitendo. Sentensi ambayo kwamba inaanza na kitendo, na jina, maanake ni lazima iwe na mubtada na khabar. Kwa hiyo mfano wake ni alilmu nurun, Allahu latifun, na mifano mengine, jina lolote ambalo kwamba sentensi yote ambayo kwamba inaanza na jina. Kwa mfano tukisema ashamsu tali'atun, maanake kwa vile imeanza na jina, hiyo ni sentensi ambayo kwamba imeanza na jina.